Hii imekuwa kubwa na ya aina yake yenye baraka za kimungu, na kwa kweli wakazi wa Mbeya, mimi mpaka nimeshangaa kwanza walivyotokea kwa nguvu na wengi. Sisi kama waimbaji wa nyimbo za Injili au mimi kama John Lisu nasema ni vizuri zoezi la sensa. Kwa sababu gani? Linatusaidia au linasaidia viongozi wetu kujua idadi kamili ya wakazi wa Tanzania ili kwamba hata bajeti zinazopangwa ziendane na watu ambao tupo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajitokeza kujiandikisha, na pengine kuna watu wanapita kwa ajili ya kuandikisha hizo kaya. Watu wafanye hivyo, ni sio kwa faida ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwa faida ya Watanzania sisi wenyewe kujua ya kwamba tuko wangapi na tunaweza tukahudumiwa kwa urahisi zaidi.
Zoezi la muhimu sana kwa sababu serikali inayotaka serikali ambayo inapambania maendeleo ya watu wake, si rahisi sana kufanya hii mipango bila kujua idadi ya watu. Duniani kote idadi ya watu ni muhimu kwa ajili ya mipango. Unapoweka mipango hata nyumbani, baba wa familia anapoweka bajeti anajua idadi ya familia alionayo, anajua watoto ni wangapi, anajua labda kuna wafanyakazi ama kuna nini. Kwa na serikali yetu ina nia njema kabisa na ni jambo ambalo dunia nzima linaeleweka. Unapofanya sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya watu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waonyeshe ushirikiano kwa wale watu ambao watateuliwa watakapokuja majumbani, wasihusishe na mambo ambayo wengine wanaleta fununu fununu ambazo si za kweli. Sensa ni kwa ajili ya maendeleo ya watu. Wajitokeze kwa wingi, watoe ushirikiano, watoe takwimu sahihi. Maana yake pia wakati mwingine unakuta kuna watu wanaona ni fahari kutoa takwimu zisizo sahihi. Kwa hiyo watoe takwimu zilizo sahihi kwa ajili ya kuisaidia serikali kuweza kukamilisha hili zoezi ili kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Mchungaji Fred Chavala ama King Chavala. Sensa ni jambo muhimu sana na haijaanza kwenye nchi. Kibibilia ipo. Kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Hesabu. Hesabu ni muhimu kwa sababu ya ilikuwa ni sensa ya Waisraeli na ni muhimu sana kwa habari ya sensa. Sema sasa kwenye jamii yetu taarifa zikiwa nyingi, watu wengi wanaogopa, nafikiri labda sensa ni kama aina fulani hivi ya uzushi, na kama saizi hapa imetokea mambo ya COVID na nini, hizi chanjo. Kwa sasa hivi maeneo mengi watu wakienda hata tu kuhesabu watu wanakimbia, sababu najua labda wamekuja kuwalazimisha chanjo ama kuambia kitu kingine. Lakini nataka nitoe rai. Sensa ni jambo zuri. Serikali inafanya kuhesabu watu wake ili kujua tuko wangapi, tunahitaji nini, na hii inasaidia kupanga maendeleo, inasaidia kupanga rasilimali, lakini pia kujua watu wengi wako wapi. Najua unaweza kuwa unapanga mambo lakini hujui watu wako wapi. Lakini ukijua kwenye nchi vijana wako wangapi, wazee wako wangapi, wanawake wako wangapi, watoto wako wangapi, wenye kazi wako wangapi, walioolewa, ndoa, watoto, ni rahisi sana kuwa na mwelekeo kama nchi, lakini pia nchi kuhusiana na nchi zingine duniani.
Debora Silikwa, ni makamu mwenyekiti wa timu ya Praise Team Polisi ya kwanza ambayo leo tumefanya live recording. Jambo letu limekuwa zuri sana na limefana sana. Mwitikio kwanza mkubwa wa watu juu ya masuala ya kusifu na kuabudu, na sisi tuliamua kufanya jambo hili ya kwamba Mungu aonekane, na ni kweli tumemwona Mungu sana katika hili tukio la leo.